Kwa nini Ruto amekatalia Homa Bay? 2027 deputy president wa Ruto ni Gladys Wanga. Kindiki hawezi ona kitu. Kwenda Homa Bay ana prepare Gladys Wanga. Ana prepare yeye. Hata saa hii ukiangalia venye Gladys Wanga anaongea, anaongea ni kama anakuja mama wa kwanza kwenda nyumbani 2027 kama deputy president. Kutoka kwa governor uende nyumbani. Unaona? Kolomani ameteta sana, ametoka kwa flow. Mr. Kolomani, wacha Ruto akae kule ndio tutamuosha mzuri. Sisi hatutaki mradi nyumbani. Hatutaki na hatuna haja. Sisi kama Western hatutaki. Wacha afanye miradi mahali hawakumchagua.
Wewe order.
Wewe nani, mimi ndo natoa point yangu.
Mtu akiongea hapo kusema ati wewe ni nani?
Kama uko na swali, wake up your hand. Put up. Raise your hand.
Haya.
Mr. Speaker, thank you members for correcting me. Mr. Speaker, mimi nataka niongee mambo ya Homa Bay. Mahali kuna moto unaonanga moshi. 2027 kwa nini Ruto amekatalia Homa Bay? 2027 deputy president wa Ruto ni Gladys Wanga. Kindiki hawezi ona kitu. Hiyo mimi najua, na hiyo mkae mkijua venye nyinyi mashemeji wetu wa Nyanza hamjaona president. Sasa deputy president wake kuje Nyanza. Hiyo ni sure bet. Ndio unaona Ruto ana make sure kwenda Homa Bay ana prepare Gladys Wanga. Ana prepare yeye. Hata saa hii ukiangalia venye Gladys Wanga anaongea, anaongea ni kama anakuja mama wa kwanza kwenda nyumbani 2027 kama deputy president. Kutoka kwa governor uende nyumbani. Unaona? So Mr. Speaker, sisi hatuna haja Ruto hata akitaka atengeneze State House Homa Bay. Mimi kama mtu wa Western siwezi complain. Watu wanaongea mambo ya Siaya. Mr. Speaker, huwezi linganisha Kakamega na Siaya. Naweza sema roundabout ya Kakamega peke yake, roundabout unalinganisha na Siaya mzima, kaunti mzima. Roundabout peke yake Kakamega. Na ukibishana toka hapa enda kwa roundabout ya Kakamega, piga picha, toka hapa enda Siaya, piga roundabout Siaya, picha. Roundabout ya Kakamega tutalinganisha na kaunti mzima ya Siaya. Kizungu mingi, suti na tai, maendeleo is no. Nimekataa venye mwingine amekataa. Nime reject. I reject. I reject. Understand English. I'm reject. Mr. Speaker, hapo nitatoka. Nitaongelea kwa hii mada ambayo imekuja kwa flow. Ruto anasema ati wabunge ndio wapitishe kitu kwa parliament lazima wahongwe. Ruto alionyesha wabunge ako na pesa. Yeye ndiye alianza hiyo biashara ya kununua wabunge wa impeach Gachagua. So wabunge wanajua Ruto ako na pesa. Nyinyi wabunge, mimi nawaunga mkono. Ndio mpitishe kitu ya Ruto kwa bunge, lazima wapee 4 million, 4 million, 4 million. Kama sio hiyo mna reject. Na Ruto ni mjanja, ameona maisha imemlemea. Sasa anajaribu kuambia Wakenya ati wale wabunge mliniletea ndio wanafanya kazi hakuna Kenya. Ruto, wewe ndio chanzo ya corruption. Wewe ndio captain wa corruption. Wewe ndio sinya wa uongo na corruption hapa Kenya. Hii jina Kasongo haijakuja bure, iko na sababu yake. Huwezi simama kwa media kama wewe president unatuambia ati Wabunge wanahongwa. Si uvunje hiyo parliament yote, twende election fresh. Kama wewe ni mwanaume, vunja. Unaweza tangaza kwa sababu mlinipea wabunge wabaya wabaya, wanataka corruption, wanataka hongo, nimevunja bunge, twende kwa election tukuonyeshe kivumbi. Na hata usipovunja 2027 ni mundu kumundu, sisi na wewe. Sisi hatukubembelezi, fanya tu sarakasi yako, enda Homa Bay, patiana pikipiki ya PR, patiana vinyozi ya PR, lakini 2027 hakuna PR. Sasa hii 2027 ni real, upende usipende, ulie usilie. 2027 kama una mizizi kwa matako usikuwe one term. Mtu mwenye ako kwa one term ako na mizizi mpaka kwa matako imekauka. Ruto hataki mtu soft. Ruto anataka mtu amekula pilipili, akitoa macho Ruto pia anatoa na anakuzana na anarudisha yake, anarudisha yangu. Ni mimi Nuru Okanga. Mr. Speaker, hii PR ya Ruto anatufanyia sio mzuri. Mambo ya kusema juzi amesema judiciary iko pia na corruption. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kubeba pesa kwa gunia kupelekea Martha Koome. Na mimi nashukuru Martha Koome the first round, mimi namshukuru kwa sababu Martha Koome alisema mzuri. Give me 2 minutes only. Martha Koome alisema ukiona majaji wameamua kitu wanakuanga wamefata, kuna sheria. Mtu kama hana makosa aondolewe. Mwisho mliopika, nataka niongelee mambo ya Wetangula na Mudavadi. Waluhya, wale Waluhya wako hapa na wale wako ushago mnanisikizanga, na wale wako Mombasa, Tana River na Kenya mzima, hata wale wako US. Shida yetu ni watu wawili Western, Wetangula na Mudavadi. Wetangula amesema walioelewana na Ruto kama masiesu watakuwa sita, wa masiesu watatu wa Ford Kenya, masiesu watatu wa NC. Na Wetangula ni mjanja, anauma Ruto anapuliza. Mudavadi kwa hii grupu ndiye ana akili. Ruto alimdanganya akauza chama. Wetangula sasa akikaa kwa bunge, akiona wabunge wamekaa wengi, anafikiria na address wabunge wa Ford Kenya. Wewe Wetangula, wewe chuma yako iko motoni na umesema mzuri, vitu zote zimekuja, umepeleka Ford Kenya. 2027 tumekuwekea mtego kule Natembeya na Natembeya, nataka niombe Mr. Speaker, nikimalizia, hao watu wako hapo wanasema ati hii gari iko kwa mteremko na haiwezi simama na ni Probox na imebeba miraa na inapeleka kule Garissa na iko kwa spidi ya 180. Sisi kama watu wa upinzani, mkitulemea kwa barabara na hiyo gari, tunaenda kuchoma chuma kwa barabara, chuma ya Y24. Tuone huyo driver wenyu kama anaweza saidia hiyo Probox ipae juu. Tutachoma chuma, muingie ndani mkufe, na mkikuja na ndege tunaenda kununua bandit, tunawalipa pesa yetu ya Wakenya, tunachanga. Mkipita hapa juu tunapiga mshale, mshale ikigonga ndege pap, nyinyi wote chini pungulu, na tunaingia State House. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you.